Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We thank God for another time the Lord has given us.
Tunamshukuru Bwana kwa muda mwingine ambao Bwana ametupatia, ni kwa neema yake. Kama ujuavyo, hakuna ambaye anaweza kujipatia mwenyewe uzima isipokuwa umetoka hiyo maisha imetoka juu.
Give himself life
Kila siku unapoamka, kumbuka kusema Bwana asante kwa siku nyingine.
Some hints of what happened yesterday.
Nataka kupatia vidokezo vya yale yaliyotokea jana. Kama nilivyosema, upweke ni hali ya kutojikubali, kutokubali upekee wako.
Accepting yourself, somebody else to give you joy.
Usimtarajie mwingine kukupatia wewe furaha, wewe ujipatie furaha mwenyewe.
If you depend on people,
Kama unategemea watu utakuwa mtumwa wao, lakini ukimtumainia Mungu utakuwa mwana na binti wa Mungu aliye juu.
son and daughter of the Most High. Everything you want.
Hivyo daima weka akilini kwamba wewe, yeye yupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kila hitaji.
Human being.
Mtumainie Mungu na Mungu peke yake. Haleluya.
We said that last
Kumbuka tulisema hili jana usiku, kama ulikuwa pamoja nasi, ya kwamba Mungu hatakuchagulia mwenzi, bali atakuwekea mbele zako uchague mwenyewe.
God will not Hallelujah.
Haleluya.
So you need wisdom from
Hivyo unahitaji hekima kutoka juu.
Don't do those experiments.
Usifanye yale majaribio kama upo katika hospitali.
You know, nowadays I heard somebody says, the church could allow us to have a time of being together for some times, or 1 year,
Nilisikia mmoja akisema, natamani kanisa lingeruhusu tuweze kuwa pamoja kwa miezi 6,
if we can make it.
na hivyo turuhusiwe tuone kama tutaweza kufanikiwa. Kukaa kwa mkao huo ni uzinzi.
You can't test marriage.
Huwezi kufanya muonjo wa ndoa.
You get in.
Unapoingia pale umeingia jumla. Haleluya.
No reverse.
Hakuna kurudi nyuma.
And don't forget this.
Na usisahau hili,
Marriage will not solve sexual desires.
ndoa kamwe haitatatua tamaa ya ngono.
Say, these young boys, when I just ask them, why
Vijana wa kiume ninapowauliza, moja ya sababu wanasema ni kwa sababu ninataka kutawala shauku yangu ya ngono. Haitatawala kwa namna hiyo. Ninajua kuna fungu katika Biblia linasemalo, ninajua linasema, hebu sikiliza Biblia unapoisoma, nenda taratibu,
will, but read the Bible because you may think you understand it.
kwa sababu unaweza kudhani ya kwamba umeelewa, lakini hujaelewa.
Of 1 Corinthians chapter 7 verse 2.
Mtume Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 fungu la 2, wazo lilikuwa kama hivi.
The same like you, Because of sexual immorality.
Alisema lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
And let
Hivyo tunaposoma hili tunadhani nikimpata mke wangu mwenyewe, basi nitakuwa nimetawala tamaa yangu na uasherati.
not help you
Na kuambia jioni ya leo ya kwamba haitasaidia kama huna Yesu ndani yako.
First idea was this.
Hallelujah.
Then Paul thought that if
Kisha Paulo alifikiri hivi,
person, any man will have his own wife, then it will be a
kama mume atakuwa na mke wake mwenyewe, itakuwa tiba kwa ajili ya tamaa ya ngono. Lakini baadaye
married people are immoral.
aligundua hii na kueleza hivi kwamba hata waliooana wanaume waliooa ni waasherati. Na hivyo anasema kwa sababu hiyo katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 2 hadi la 3 ya kwamba jiepusheni na uasherati.
Read the first verse.
Hebu soma tena Wakorintho wa kwanza 7 alisema kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Lakini ile pili alisema kwa sababu unajua amri tunazowapa kupitia kwa Yesu Kristo, kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu, Utakaso wako au utakaso wenu, ya kwamba ujiepushe na uasherati.
You should abstain from sexual immorality. The first idea is that if you have your own wife, if you have your own husband, this will help.
Wazo la kwanza ni kwamba ukiwa na mume wako au mke wako.
The second idea says, no, you should abstain from.
Wazo la pili linasema epuka.
If marriage could solve sexual immorality, no married man or woman
Kama ndoa ingekuwa inatatua tatizo la uasherati, hakuna mwanamume au mwanamke hakuna mwanamume au mwanamke ambaye angefikiri kuwa na uhusiano wa kingono na mtu mwingine.
having another person. If you find any expert in psychology,
Kama ukimpata mtaalamu yeyote katika swala la saikolojia, tunachukua shahada ya kwanza kwa miaka 3, halafu uzamivu miaka 2.
about 3 years, then master's 2 years. If you are very good, you take 3 years. Now, let's count these years.
Kama uko vizuri katika
Bachelor degree, 2 years.
uzamivu, kwa uzamili miaka 2, uzamivu miaka 3.
Are we together? Master's degree, 2 years. How many years?
Miaka mingapi hiyo katika hatua mbili za kwanza?
PhD, let's take 3 years. How many years?
Halafu ile shahada ya juu, yani uzamivu miaka 3.
Huh? Yeah?
Unakuwa na miaka mingapi?
8 years.
Miaka 8.
Let's assume you have experience of about 20 years in this field.
Hebu tufikiri kwamba una uzoefu wa miaka 20 katika eneo hili.
Now, how many years plus experience? Huh? How many years?
Utakuwa na miaka 20 na mingapi? 28.
The devil has more than 2,000 years experience in psychology.
Halafu sasa muovu ana uzoefu wa zaidi ya miaka 2000 katika swala la saikolojia.
Now, why, Pastor, are you saying this?
Sasa mchungaji, kwa nini unasema hivi?
You are dealing with a creature,
Unashughulika na kiumbe ambaye
dealing with human beings for more than 2,000 years.
amekuwa akishughulika na wanadamu kwa zaidi ya miaka 2000.
And then you think you will overcome by using psychological.
Na halafu unafikiri ya kwamba utamshinda kwa kutumia uzoefu wako na kanuni zako za kisaikolojia. Tunamhitaji Yesu.
Hallelujah. We need
Tunamhitaji Yesu. Haleluya. Tunamhitaji Yesu.
naturally, men are like boys.
Wanaume ni kama wavulana tu.
When they grew up, they depended on their mothers.
Walipokuwa wakikua walitegemea mama zao, na wanapokuwa watu wazima
So when they grow, there is called mother dependent in them.
kuna hali fulani ya utegemezi kwa kina mama ndani yao.
So when you marry, you look at your wife
Hivyo unapooa unamwangalia mkeo kwa wakati fulani kama mtatuzi wa tatizo, kama mama yako.
as a problem solver, as your mother. So listen, ladies,
Hivyo akina mama, sikiliza, wanaume tulivyo, wanapokuwa wamefadhaishwa, wanapopitia nyakati ngumu, wanategemea wake zao kunena nao.
when they feel frustrated, when they go through, they depend on their wife to talk to them. It's like releasing the tension.
Ni kama vile kuachilia msongo, kama vile ni kuachia msongo wote ambao unapitia.
It's like time of releasing whatever stress you are going through. Now, because devil knows what he's doing is this.
Na hivyo kwa sababu mwovu anajua hili,
Conflict in the marriage so that you never see your wife as a person you can rely on.
mwovu atasababisha ugomvi ndani ya ndoa ili usimwone mke wako kama mtu ambaye unaweza kumtegemea.
And the same devil will bring another woman who will pretend.
Na mwovu huyo huyo atamleta mwanamke mwingine ambaye ataonekana kama anakuangalia vizuri, anakusikiliza vizuri.
Are we together?
Tuko pamoja?
And then you will discover yourself, you begin to open up your problems.
Na kisha utajigundua unaanza kufungua matatizo yako.
And I do tell men this:
Na nawaambia wanaume wenzangu hili,
share your wife's problem to another woman,
usishirikiane matatizo ya mkeo kwa mwanamke mwingine, hata kama ni mama yako.
even if it's your mother. Hallelujah.
Haleluya.
Just shake hand of your neighbor and say, are we together?
Hebu mshike mkono jirani yako muulize, je, tuko pamoja?
Don't try to do that.
Usijaribu kufanya hicho,
Because ladies will take advantage of that.
kwa sababu akina mama wa kike, watu wa kike watachukua fursa hiyo.
And then psychologically, your brain will tell you that your wife is your enemy and your is your friend.
Na kwa kisaikolojia ubongo wako utakwambia mkeo ni adui yako na katibu mtasi ni rafiki yako.
So slowly, slowly, you are married,
Hivyo taratibu umeoa, lakini unaanza kuvutiwa na mwanamke mwingine.
it doesn't happen overnight.
Na kuhakikishia halitokei usiku mmoja tu au hatua moja mara moja kufumbua na kufumbua, ni hatua kwa hatua.
You begin by saying, but it's just normal friendship.
Unaanza kusema huyu ni urafiki wa kawaida, haitaniumiza.
Slowly, slowly. That's what the Bible says.
Taratibu taratibu. Ndio maana Biblia inasema kwa sababu unajua amri tuliyokupatia kupitia kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu, utakaso wenu, ili muepuke uasherati.
For you know gave you through the Lord Jesus. For this is the will of your sanctification, that you should abstain from sexual immorality. You have to say no.
Ya kupasa useme la.
May the Lord help you to get this, the following sentence.
Hebu Mungu atusaidie kuelewa sentensi inayofuata.
Morality. We are talking about just sexual intercourse.
Wakati mwingine tunazungumza juu ya ngono, tendo la ngono, hiyo ni sehemu tu, lakini ubaya wake, sehemu mbaya yake ni hii:
You open up spiritual doors.
Unafungua milango ya kiroho.
Are we together?
Hivi mko nami?
You open up.
Mnafungua milango ya kiroho.
I don't know about Western culture, but the African culture,
Sijui sana juu ya utamaduni wa kimagharibi, lakini wa Kiafrika mtu anaweza akakuchawia, anaweza kukufanya umsahau mkeo kabisa.
completely. Then you say, "What is happening?"
Na unasema kuna kitu gani kinatokea?
Yourself.
Lakini wewe ndiye uliyefungua mlango huo.
If you allow this to happen, you open the
Ukiruhusu hili litokee, unafungua malango,
And no one can put spell on you.
na hakuna awezaye kukuweka uchawi kwako kama hukujafungua huo mlango.
So if you see them coming,
Hivyo kama utawaona wakija,
see the devil's agent coming to you.
muone wakala wa mwovu akikujia.
Yourself from sexual immorality.
Hebu epukana na uasherati. Marafiki, ya kwamba kila mmoja wenu ajue namna ya kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima,
Each of you not in passion of lust,
si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
not know. We believe in righteousness.
Tunaamini katika haki kwa imani. Tunaamini pia kwamba hatuendi mbinguni kwa sababu ya matendo yetu mema, lakini tunaamini pia kwamba yeyote ambaye anaokolewa ataonyesha wokovu wake kwa matendo.
But we believe Hallelujah.
Haleluya!
There is no way you can say, "I am saved."
Hakuna namna unaweza kuokolewa kwa kusema ninaokolewa, wakati huku nje unaonyesha kingine.
The outside environment will change.
Kile kina Mazingira ya nje.
Here, you will see
Unajua, mfalme rais anapotutembelea hapa, kila mahali utaona mfumo wa ulinzi uko macho, unaona askari pale.
alert is The president is inside.
Utakapoona ulinzi wa namna hiyo, watakwambia rais yuko ndani. Yesu Kristo akiwa ndani, tutaona matendo yako nje yasemayo ya kwamba Yesu yu ndani yangu. Haleluya!
That each of you,
Kwamba kila mmoja wenu,
each of you to control his
kila mmoja wenu mjue namna ya kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima,
available for God's purpose
kuweza kupatikana kwa makusudi ya Mungu na kuachana na yasiyofaa.
You know, when I was reading these verses,
Unajua, nilipokuwa nasoma mafungu haya
I discovered some few points, and one of them
niligundua mafungu machache, na mojawapo ni hili.
Always the Bible
Daima Biblia inazungumzia juu ya udhibiti wa nafsi.
When you talk about self
Unapozungumzia udhibiti wa nafsi, unakumbuka ya kwamba tuna maneno mawili, nafsi na udhibiti.
combine two words here, and the word Then it is me who
Hivyo ni mimi ninaweza kujidhibiti mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
When you see this music,
Tunapoona hizi nyimbo, miziki na filamu, nakumbuka mchungaji Mark alipokuwa akihubiri usiku wa jana, alizungumzia juu ujumbe ambao unakuja kwa namna ambayo hauji dhahiri kabisa.
Pastor Mark was preaching, talked about subliminal messages.
Ni namna ya ujumbe au picha ambazo zinaweza kuonekana kwa sekunde chache, lakini una hakika kwamba katika sekunde hizi ujumbe au picha hii itaingia katika ile akili au ubongo wako wa nyuma, na ile sehemu ya nyuma ya ubongo inatawala kila kitu.
Brake pedal is, you know where the steering, you know where the side mirrors, you know all those things. But when you get into it for some times, you don't use your conscious, but use your subconscious.
Unapoendesha gari kwa mara ya kwanza, unatumia dhamira iliyo bayana.
That's why you can drive while calling. Are we together? You can drive and talk.
Unajua pale ambapo
You know all those things.
pa kukanyagia breki na pa kukanyagia mafuta palipo, lakini
You don't use your conscious, but use your subconscious. That's why you can drive.
Unajua wakati baada ya hapo unapozoea unaweza kuendesha huku unapiga simu, kwa sababu unatumia ile hali ile dhamira ambayo ni haiwi dhahiri, ile dhamira ambayo haiwi dhahiri.
Are we together? Electronic game to play
Unapompatia mtoto wako mchezo wa kielektroniki wa kucheza, umempatia mtoto mfumo utakaotawala mawazo yake au dhamiri ya isiyo dhahiri.
to the system
Na
Even before they hold a gun.
wanapoona bastola baadaye watakuwa wamezoea, kwa sababu wamezoea kuifanya hiyo katika michezo ile.
Same when you watch
Vivyo hivyo unapoangalia muziki wa kidunia, hawa vinara wa muziki wapo katika sekunde chache
within few seconds put nude pictures.
kidogo wataweka picha za uchi au ambao
1 minute.
hawahitaji dakika nzima. Dakika moja ni ndefu mno, wanahitaji sekunde 2-3, inatosha. Wanapoweza kucheza hiyo video inakutosha kusisimua mwili wako.
Your body. So what can we do now?
Hivyo sasa tufanye nini?
You are the chosen generation.
Ni wewe ni kizazi kilichoteuliwa.
Priesthood.
Wewe ni ukuhani wa kifalme. Haleluya.
You have to know what to watch.
Unapaswa kujua kitu gani cha kutazama na kipi kisicho cha kutazama.
You have to look your MP3.
Inapasa utazame simu yako, ni aina gani ya muziki ulio nayo.
Quel film regardez-vous?
Je, kinajenga moyo wako au kinabomoa? Aina gani ya filamu au movie unazotazama?
Les gens qui font les films,
Unajua, yeyote ambaye anayoandaa filamu au movie ana lengo. Hawatengenezi tu, hawazalishi tu movie au filamu bila sababu. Wanalo lengo na sababu, na inapasa ujidhibiti. Wanaume, watu waliooana wanaweza kuwa na uasherati. Ni kweli? Ndio. Kwa sababu hiyo tunamhitaji Yesu.
Solution for this.
Utatuzi kwa ajili ya hili ni Roho Mtakatifu na kudhibiti nafsi. Vitu viwili, Roho Mtakatifu na udhibiti wa nafsi.
Holy Spirit. I know when I'm preaching like this, there are some people who are watching over there. Maybe you are
Na unapozungumzia hili na kulihubiri kama hivi, watu wanaangalia wakiwa pale wakisema, mchungaji, labda unapata shida, una tatizo la uraibu wa mambo ya ngono.
Let me tell you this.
Nikwambie jambo hili.
If you have been trying your level best to stop this and you have failed,
Kama umejaribu kadri ulivyoweza kuliacha hili na umeshindwa,
one day or 2 days, fast and pray.
Je, unaweza ukatumia siku moja au mbili kufunga na kuomba? Haleluya.
When I'm talking about
Na ninapozungumzia juu ya uraibu wa ngono, ni zaidi ya kulifanya hilo, hata kulitazama
than doing it, pornography,
picha za uchi na namna zote za mitazamo na mionekano ya namna hii ambayo inaharibu mawazo.
you've been trying your level
Kama umekuwa ukijaribu kadri ulivyoweza kuacha na unaona kana kwamba vinakutawala, hebu utenga siku moja au mbili kufunga na kuomba. Ninaamini katika maombi kuliko chochote.
Hallelujah.
Amina.
You know, I do tell people there is no way you can
Ninawaambia watu, huwezi kunitoa katika hilo kwa sababu nimemwona Mungu akitenda miujiza.
I remember one of my professors who
Ninakumbuka mmoja wa maprofesa alikuwa ananifundisha saikolojia
What kind of method are you using always when you are counseling people? Then
Ni unatumia mbinu gani unapotoa ushauri nasihi? Nikamwambia natumia tiba ya muunganiko Na nikatumia saikolojia na maombi, Na inafanya kazi kwa kasi kuliko saikolojia yenyewe.
psychology and prayer. Works faster. Just pray.
Omba.
And you know, sometimes you may say, "Pastor, but I'm
Wakati fulani unaweza ukasema, ninajaribu kuwafikia wachungaji wanisaidie. Najua unajaribu kufanya, lakini wakati fulani unaweza usiwaone, usikutane nao, wala usiwasiliane nao.
you may not see them.
Lakini tunaye mshauri mkuu, Roho Mtakatifu.
Go and tell
Mwende Roho Mtakatifu, mwambie hiki kinaniua, nahitaji msaada wako, naye atakusaidia. Haleluya.
I said, get yourself before.
Nilisema jipate mwenyewe kabla ya kupata wengine.
When you read the story of prodigal son,
Unaposoma kisa cha mwana mpotevu katika Luka sura ya 15 aya 17, Biblia inasema alipojitambua, katika aya 17 anasema alipozingatia moyoni mwake, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi na kufa katika njaa.
You know, if you don't know who you are,
Unajua, kama hujui wewe ni nani, usioe.
get married.
wala usiolewe.
You have to know who you are.
Ya kupasa ujue wewe ni nani.
What area of life are you capable of?
Ni eneo gani la maisha ambalo unaliweza? Unaweza kufanya nini?
By the way, it's just because of sin nowadays, even women are working, but
Unajua ni kwa sababu ya dhambi siku hizi hata wanawake wanakutoka kwa ajili ya majukumu ya ajira.
previous purpose of God was men should work and women sit at home and take care of children and cook for
Lakini kusudi la Mungu ni kwamba wanaume watoke wafanye kazi nje kule, na wanawake wabaki watunze wanakulea watoto na kutupikia chakula.
It was God's primary purpose.
Kwa kweli ni kama ndio ulikuwa mpango wa msingi wa Mungu.
Men are provider and women are
Mwanamume analeta mahitaji na mwanamke anaendelea kuzalisha.
give them, they multiply. Hallelujah.
Anaendelea kuzalisha.
Hallelujah.
Unawapatia na vinaendelea kuzalishwa.
If you give them, they multiply.
Haleluya.
We bring food home and then they will multiply.
Unawapatia vinazalishwa. Tunaleta chakula nyumbani, wanavikuza vyakula.
When I was studying the brain of a woman, God made
Nilipokuwa najifunza juu ya ubongo wa mwanamke, ninagundua aliwafanya kwa namna ya pekee.
sometimes to say that women are second version of phones.
Ninajaribika kusema nyakati fulani ni aina ya pili ya simu.
If we have iPhone 5, somebody has iPhone 6, which one is better?
Kama kuna iPhone 5 na mwingine ana iPhone 6, ipi ni bora?
You don't want to respond on that.
Hamtaki kujibu katika hilo.
Is this way.
Ni iko hivi.
Women are multi-purpose, multitasking. They can do a lot of things at once, while men cannot.
Wanawake wanaweza kufanya mengi kwa wakati mmoja, wakati wanaume hawawezi.
If I'm typing something and the time you talk to me, I find myself writing what you are telling me.
Ninapopiga chapa kitu fulani, unazungumza nami, ninajiweza kujikuta ninaandika kile ambacho unazungumza nami, unakitaja kwangu.
But women can type something and then they talk to each other and laugh.
Lakini wanawake wanaweza kupiga, wanaweza kutype kitu kwenye kompyuta na wanaongea, wanazungumza na wengine, lakini
If you are talking to a man and then he's typing Matthew chapter 5 about Nairobi, write Nairobi.
unaongea mwanamume anachapa Mathayo 5:25, unamwongelesha juu ya Nairobi, ataandika Nairobi.
Because the brain cannot have many things. God created way so he can take care of
Mwanamume hawezi kushikilia mambo mengi kwa mara moja. Mwanamke aliumbwa hivyo ili aweze kushikilia mambo mengi katika familia zetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
She can cook here.
Anaweza kuwa anapika chakula hapa, wakati huo huo
At the same time, she is very careful to listen the voice of the child who is sleeping somewhere.
anasikiliza sauti ya mtoto aliyelala.
And she can feel the smell of beans which overcooked somewhere.
Anaweza kuhisi harufu ya maharage ambayo yanaanza kuungulia.
For us men, when we read our minds magazine.
Lakini wanaume tunasikiliza na kusoma taarifa au kwenye gazeti tunaangalia katika habari.
But don't ask me, you never felt the smell of overcooked beans?
Na usiniulize, je, hukusikia harufu ya maharage yanayoungulia?
For sure, I will tell you I did.
Nitakwambia sikusikia, sikuhisi harufu hiyo.
Boys and girls, what area of life are you capable of?
Wanaume kwa wanawake. Ni eneo gani la maisha yako ambalo unaliweza?
Examine yourself.
Jitathmini.
What do you enjoy doing most?
Ni kitu gani unachokifurahia zaidi?
What are the things you value more?
Ni mambo gani ambayo unayathamini zaidi?
Let me say
Hebu niseme hivi.
when I see
Ninapoona
many young Africans who are going to everywhere, I look at them and then I say, why are you running from Africa?
vijana wengi wa Kiafrika wanapokwenda Ulaya na penginepo, ninawatazama na kusema, kwa nini mnakimbia Afrika?
What is wrong with Africa?
Mnaikimbia Afrika kwa nini?
Do you know that we have everything here?
Afrika ina nini? Inakosa nini?
The problem is the brain.
Inakosa gani? Je, hujui kwamba tuna kila kitu Afrika? Tatizo ni ubongo.
If you will ever change your mind, everything, whatever you want is
Kama utabadilisha mawazo yako, una kila kitu hapa. Unachokitaka kiko hapa.
hallelujah. What are we missing here? We have everything.
Tuna kila kitu hapa.
Why are we running away from Africa?
Kwa nini tunaikimbia Afrika?
We don't know that in Africa we have everything.
Kwa sababu hatujui ya kwamba Afrika tuna kila
We can use whatever we
kitu.
for ourselves.
Tunaweza kutumia kila kitu kwa ajili yetu wenyewe.
Examine yourself. What do you enjoy doing most?
Jitathmini kitu ambacho unafurahia kukifanya.
What are the things you value more?
Ni mambo gani unayoyathamini zaidi?
This is not about passion.
Si habari ya shauku kubwa ya moyo, ni kile ambacho
It's what you interest and your traits.
unakipenda, kinapelekana na mwelekeo wako wa asili.
I do believe we have engineers here.
Ninaamini tunao wahandisi hapa.
Unfortunately, we know how to ride bicycle, but we don't know how to make one.
Kwa bahati mbaya au kwa namna, jambo la kusikitisha ni kwamba tunajua kuendesha baiskeli, lakini hatujui namna ya kuitengeneza.
We know how to fix a broken one, but we don't know how to make a new one.
Tunajua namna ya kurekebisha, kukarabati iliyoharibika, lakini hatujui namna ya kuitengeneza mpya kabisa.
We are using mobile phones here. Everybody has mobile phone here.
Kila mmoja ana simu ya mkononi,
We don't have any product from Africa.
lakini hatuna Simu ya kutoka Afrika.
Maybe I don't know, you can help me.
Pengine utanisaidia kujua.
Do we have any mobile phone from Africa?
Tunajua simu yoyote ambayo imetengenezwa hapa Afrika?
iPhone?
iPhone?
Samsung?
Samsung?
Nokia?
Nokia?
Do we have any?
Hebu tunayo yoyote hapa?
If your education will not help you to solve your societal problem, then you went to school for nothing.
Kama elimu yako haikusaidii kutatua tatizo la jamii, hukuenda shuleni kwa ajili ya lolote.
You have to solve our own problems.
Lazima tushughulikie
Question to unlock your values. You may write some of them or later.
matatizo yetu. Maswali kwa ajili ya kutathmini thamani yako.
What is your most important? What is your most important in your life?
Jambo gani la muhimu sana maishani mwako?
What are your priorities in life?
Ni mambo gani ya kipaumbele maishani mwako?
How do you
Mambo gani yanakufanya upate maana ya maisha?
would you like a part of? I remember one day I was test or research.
Ni badiliko gani ambalo unataka kuwa sehemu yake? Nilipokuwa nafanya utafiti wa namna hii, nikamuita kijana mmoja kule hapo nyumbani Tanzania, nikikupatia
I called one young man back home and I told him, if I give you about $1,000, what will you do with this money?
dola 1,000 utafanya nini na pesa hii?
I will go and find a nice hotel and sleep there for 3 days first.
Nitaenda kwanza na kulala katika hoteli kwa siku 3.
And
Na kisha
after 3 days, maybe I will make up my mind and see what I can do.
na baada ya siku 3 nitaamua sasa nifanye nini.
And this is what I did.
Na hiki ndicho nilichofanya.
This is practical thing.
Ni jambo la kimatendo kabisa.
I took 20,000 shillings.
Nikachukua shilingi 20,000.
Kenyan shillings. In Kenya is how much? Huh? 1,000. And then gave to 5 young boys.
Shilingi 1,000 ya Kenya.
5.
Nikawapatia vijana watano.
And I said, everyone, go and do whatever you want.
Nikasema kila mmoja nenda ukafanye chochote unachotaka, nitakuona baada ya miezi 6.
And when I came back after 6 months, 3 of them, they have nothing.
Niliporejea baada ya miezi 6, watatu walikuwa hawana chochote.
And then I asked them, where is the money?
Nikawauliza,
They said, Pastor, the money you gave us was very little for doing business.
pesa ilienda wapi? Pesa uliotupatia ilikuwa ndogo sana, haikutosha chochote.
It was not enough. I wish you could give me about 100,000 shillings.
Labda ungetupatia 100,000 hivi.
And then 2 of them showed me their own business, small one.
Lakini wawili wakanionyesha kibiashara kidogo.
And then I asked them, where is the money?
Na kisha nikawauliza,
They said, Pastor, I'm selling tomatoes there.
pesa iko wapi? Wakasema, ninauza nyanya pale,
I'm selling onion there.
ninauza vitunguu pale.
How much do you have? The first one said, Pastor, I have 50,000 capital.
Wa kwanza akasema ni sasa hivi nina 50,000 ambazo ni mtaji.
Hallelujah. And I have profit of 30,000.
Haleluya. Na nina faida ya 30,000.
And the other one said, Pastor, I have 7,000 capital and 20,000 profit.
Huyu wa pili akasema, mchungaji, nina mtaji wa shilingi 70,000 na faida ya shilingi 20,000. Nikawauliza,
Why your other 3 fellow boys failed to do this?
kwa nini ndugu rafiki zenu watatu walishindwa?
When you gave us that
Wakasema, mchungaji, ulipotupatia fedha hiyo, kwangu mimi
capital I was praying for.
ilikuwa mtaji nilikuwa nauombea.
So the problem is not the amount of money you have, the way you look at
Tatizo sasa sio kiasi au kiwango cha pesa ulichonacho. Tatizo ni namna unavyozitazama.
change the way you look at things.
Unapobadilisha namna unavyoangalia vitu, vile vitu unavyovitazama vitabadilika.
Change. When you look at the land of Kisii, Kisumu, Nyeri,
Unapoangalia ardhi ya Kisii, Nyeri, Kisumu, unapaswa kuithamini ile ardhi.
to value that land. Hallelujah.
Haleluya.
If you have any kind of business you are doing,
Ukiwa na biashara ya namna yoyote,
this is just a small business. That is not faith.
usiseme hiki ni kibiashara kidogo tu.
Speak faith.
Hiyo sio imani.
This is a big business.
Itamke imani. Hii ni biashara kubwa.
May the Lord help us.
Hebu Mungu atusaidie.
What do you enjoy learning about?
Ni kitu gani unachofurahia kujifunza?
Friend,
Rafiki,
when you get into YouTube,
unapoingia katika YouTube, katika mitandao ya kijamii, unaposoma vitabu, ni aina gani ya vitabu unavyovitazama?
social media, when you read books, what kind of books are you reading? Are they building your mind or destroying your mind?
Je, vinajenga ubongo wako au vinakuharibia?
I says, I have never read any novel in my life.
Mimi sijawahi kusoma riwaya katika maisha yangu.
I don't have even any single book of novel in my life.
Sina kitabu chochote cha aina ya riwaya hizo katika maktaba yangu.
I don't want to destroy By the way, Chidi will talk more about
Sitaki kuharibu ubongo wangu.
Daktari Chidi ataizungumzia baadaye. Lakini
Anything you have to protect
kama kuna kitu chochote ambacho unapaswa kulinda zaidi ya vyote ni ubongo wako.
Any cost.
Katika gharama yoyote ni ubongo wako.
Read any book. I don't watch any movie.
Siangalii filamu yoyote.
Not only that, but I don't listen any sermon.
Sisikilizi hata mahubiri.
I don't watch any sermon.
Siangalii mahubiri.
To be selective.
Sio yoyote tu.
Every preaching will build you.
Sio kila aina ya hubiri itakujenga.
Every sermon based on Bible and Bible alone.
Kila hubiri Kila hubiri lazima liwekwe katika msingi wa Biblia, Biblia peke yake, kwa sababu Biblia itajenga akili yako.
Your time.
Unapendaje kutumia muda wako? Itakwambia juu ya wakati wako ujao. Aina gani ya watu unaongea nao?
Do you enjoy manual labor?
Je, unafurahia kazi za mikono au za akili? Je, unafurahia kufanya kazi nje au ndani?
But how do you know your traits?
Unajuaje mienendo yako?
Success mean to you?
Mafanikio yanamaanisha nini kwako?
Very big question.
Hili swali la msingi sana ambalo inabidi ujijibu.
Before you
Kabla ya kuoa, kuolewa, lazima uweze kutoa ufafanuzi juu ya mafanikio, kwa sababu ninadhania kwamba mafanikio ni kuwa na nyumba nzuri, gari zuri, fedha za kutosha.
to define think that success is
Lakini kwambia kuna watu ambao wana nyumba nzuri lakini hawana mafanikio.
We have people with a
Kuna watu ambao wana pesa nyingi katika akaunti za benki lakini hawafurahii chochote.
people with very good
Tuna watu ambao wana nyumba nzuri lakini hawana usingizi.
How do you define
Unafafanuaje, unafasirije mafanikio?
What do you want more of it?
Kwa nini unataka mafanikio zaidi?
Do you enjoy the most?
Ni namna gani, nguvu gani ulizo nazo ambazo unazifurahia zaidi?
Proud of?
Ni ustadi gani, ni stadi gani unazojivunia zaidi?
In African culture,
Najua katika utamaduni wa Kiafrika
we are created to be soldiers.
tumeumbwa kuwa askari.
All of us.
Takriban sisi sote ni wapiganaji.
So if we find
Na hivyo tukiona mtu yeyote katika Afrika ambaye ni mvivu,
we are about to form a special committee for you.
Tuko tayari kutengeneza kamati maalum kwa ajili yako.
A person who just want to eat and sleep.
Mtu tu anayetaka kula na kulala.
Our parents
Wazazi wetu walitufundisha kuwa wafanyakazi wanaofanya kazi sana.
be hard workers. Have to ask yourself,
Hebu nikuulize, kitu gani ambacho ni motisha kwako kabla hujaoa au kuolewa, wanaume na wanawake?
you get married,
Hakikisha ya kwamba unacho kitu kwa ajili ya uchumi wako binafsi.
Hallelujah.
Haleluya!
By the way, we will ever know this, change the world.
Kwa kweli, kama utajua hili, tutabadilisha dunia. Tusimame kwa ajili ya ombi.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
we thank you again
tunakushukuru tena
because you have given us this time to listen from your word.
kwa sababu umetupatia fursa hii kusikiliza kutoka katika neno lako katika siku hizi tatu.
We dedicated them for young people.
Tuliziweka kwa namna ya pekee kwa ajili ya vijana.
Want
Baba, tunataka wajue ya kwamba uliwaumba kwa namna ya pekee.
to know that you No one is like another person.
Hakuna ambaye yuko sawa sawa kabisa na mtu mwingine.
You help them
Wasaidie waone ndani kabisa na kuelewa upekee wao, ili wapate kufanya kulingana na makusudi ya uwepo wao.
so that they can to the purpose. Lord, may you them
Bwana, tafadhali wasaidie ili wapate kuona kwa namna ambavyo unawaona.
the way
Na lakini usiku wa leo, jioni hii, kwa namna ya pekee tunaombea watu ambao wanapitia nyakati ngumu katika ndoa zao, watu ambao wapo katika ugomvi dhidi ya wanapambana dhidi ya talaka, dhidi ya uraibu, wanajaribu kutoka katika hali hizo lakini hawawezi.
The Holy Spirit
Bwana, tunajua jioni ya leo ya kwamba Roho Mtakatifu aweza kuwasaidia watoke katika hizo. Tunawaombea, tunaomba uwape nguvu na uwezo wa kutoka katika aina yoyote ya uraibu.
give them power Help them to
Hebu tafadhali wasaidie kushinda changamoto za talaka, wapatie amani katika familia ile ambayo imejaza ukatili na udhalimu. Asante kwa sababu Mungu utatenda zaidi ya jinsi tunavyoomba.
Kwani wewe ni baba yetu, wewe ni mshauri wetu nasihi, wewe ni kila kitu. Katika jina la Yesu tumeomba, amina.